Mwangu nimeliweka neno, moyoni mwangu nimeliweka neno, moyoni mwangu nimeliweka neno, nisije nikakutenda dhambi. Ninalipenda neno, naliheshimu neno, nalitafakari mchana na usiku, neno uzima wangu. Ninalipenda neno, naliheshimu neno, nalitafakari mchana na usiku, neno uzima wangu.
Kila alitajaye neno la Mungu asichangamane na waovu kamwe, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, hiyo si sehemu yake. Kwenye shauri mbaya wala siende, maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Neno lake Mungu ni taa, neno lake Mungu ni taa, neno lake Mungu ni taa na mwangaza wa njia zangu.
Neno la Yahweh, neno la Bwana, moyoni nimeliweka,
Moyoni mwangu nimeliweka neno, moyoni mwangu nimeliweka neno, moyoni mwangu nimeliweka neno, nisije nikakutenda dhambi.
moyoni mwangu ninalipenda neno, naliheshimu, nalitafakari,
Ninalipenda neno, naliheshimu neno, nalitafakari mchana na usiku, neno uzima wangu.
ninalipenda neno,
Ninalipenda neno, naliheshimu neno, nalitafakari mchana na usiku, neno uzima wangu.
naliheshimu, nalitafakari.
Ule nyama upendavyo, ule chochote unachotaka. Njaa iko pale pale duniani, chakula cha mwili hakitoshi kamwe.
Weka makampuni, jenga nyumba za kupangisha, ili ukidhi mahitaji yako, nakwambia njaa iko pale pale.
Lakini neno la Mungu, chakula kinachoshibisha milele. Njoo ule neno la Mungu, upate kikomo cha njaa yako.
Sisi wa Kristo hatuishi kwa kula mikate, ugali wala samaki tu, tunaishi kwa neno la Mungu. Sisi wa Kristo hatuishi kwa kula wali nyama wala chipsi kuku tu, tunaishi kwa neno la Mungu. Sisi wa Kristo hatuishi kwa kula mikate, ugali wala samaki tu, tunaishi kwa neno la Mungu. Sisi wa Kristo hatuishi kwa kula wali nyama wala chipsi kuku tu, tunaishi kwa neno la Mungu. Ndicho chakula chetu kilichoshuka kutoka mbinguni. Kila atakayeishi kwa neno hilo hatahukumiwa kamwe. Kila atakayeishi kwa neno hilo hatahukumiwa kamwe. Ndicho chakula chetu kilichoshuka kutoka